Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na siku ya leo nini tumekuja kumcheki Rich, sio Rich Mitindo, ni Rich Quellow, na ni baada tu ya zile tetesi ambazo zinasikika sana kitaa kwa mshikaji bwana aliamua kuchukua jiko, na kama inavyozaniwa nini, leo ndo ile siku ambayo shemeji anaenda kuwa out. Tupo na Rich hapa, tunapiga naye mastori, maana tumemkuta hapo kwenye maandalizi ya house nini vitu kama hivyo, sio bwana Rich? Mambo vipi sana, harakati nini?
Sure. Amini. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, ziko poa.
Agachu kabisa.
Ungewatazama watazamaji wa Alobo Vibes TV alafu wape neno lolote lile kabla exclusive kwanza.
Cha kwanza nawapa salamu.
Okay.
Yeah.
Da, hongera sana.
Asante.
Hongera kwa hatua ambayo umefikia.
Asante.
Nyumba mbili halali.
Shukrani.
Sio za kuibia tena.
Amna kabisa.
Aha. Labda ni kipi ambacho kilishawishi hasa yani mpaka ukaamua no, huyu binti kwa mimi sijarizia, nataka niishi naye nyumbani kama mke halali.
Amna, kilichonishawishi ni ujauzito. Si unaelewa mwanamke kujifungulia nyumbani kwao nikaona ni kitu ambacho hakijakaa poa.
Okay.
Kama hajajifunga miguuni mwangu.
Yes.
Yeah.
Na tunaelewa hakuna kitu kigumu kama mme kumruhusu mke kufanya kazi za mziki, sawa. Right now amekuwa ni mke halali kabisa, amekuwa yupo miguuni mwako, unaweza kumpangia sheria, hiki fanya, hiki usifanye. Baada ya kujifungua unamrudisha kwenye game ya mziki au vipi?
Oh, muziki ni kipaji chake, siwezi nikamzuia, lakini atakuwa anafuata kila ambacho mimi namwambia.
Okay. Okay.
Mimi nikiamua naacha na naacha. Nikiamua endelea naendelea.
Yes.
Yeah.
Anarudi True Music au anafanya kazi kwenye Quellow Brand?
Amna. True Music kule tayari imeisha hiyo.
Okay.
Yeah.
Yeye na True Music sasa hivi hamna chochote.
Ila sijui mikataba yao ikoje, lakini kwa upande wangu sidhani kama naweza kafanya tena kazi kule.
Okay. Okay.
Yeah.
Au ile kauli ambayo washikaji waliongea kuwa True Music hawana msanii wa kike ndo kauli ambayo imekusound vibaya?
Sio hivyo tu, hata wenyewe waga wanaongea kwenye media, unasikia Follow anaongea sijui Huba tumhitaji tena True Music hatumjui msanii tena kama Huba.
Yeah. Okay.
Kwa zile kauli kama zile, na mimi pia nakuwa kama na mimi wananishushia heshima, yani nakuwa kama vile sijamtengenezea mazingira mazuri, na wakati kitu chenyewe mimi ndo ambaye nimeibua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo natakiwa sasa mimi ndo nijue 1 2 3 nitakachomfanyia ili na yeye arizike, ajisikie yupo na amani.
Yes.
Yeah.
Umedai kuwa utaangalia utaratibu wa kumrudisha kwenye game tena, sawa, na akirudi kwenye game hawezi kufanya kazi pale True Music. Unataka kumaanisha kuwa anafanya kazi kwenye Quellow Brand au anafanya kazi zake za kujitegemea mwenyewe?
Ni mipangilio yangu sasa, mimi ndo nitajua nitakachofanya na njia ambayo nitamwandalia njia sahihi ya kupita. Yeah.
Na vile imetokea papo mara washikaji nini, kuna track fulani ambao wanatamani kuiachia lakini ina uhaba wa sauti ya kike pale, unaweza ukawaruhusu aje kumchukua?
Naruhusu, lakini bila hela mambo hayaendi. Sinaelewa tena.
Bila shingapi Huba hawezi kungoka mkononi mwako? Amini kuwa wasanii wanapokuja kumchukua kwenda kufanya collab. Maana wewe kwa upande fulani, japokuwa management ya Huba hatujaijua, lakini wewe ndo upo kama baba, kama mama kwa Huba pale.
Ndio kama hivyo, yani bila hela hawezi kufanya collaboration yote na msanii.
Okay.
Bila, na tena bila idhini yangu mimi, kama sijarizia. Nikirizia fanya kazi na huyu anafanya naye.
Yes.
Nikisema huyu no, labda mtu mwingine huyu hapana.
Okay.
Na maana anafuata kile ambacho mimi nitakachomwambia.
Yeah.
Na bila hela hawezi akafanya kazi na mtu.
Okay.
Yeah.
Maza vipi, amerizia hii issue ya kumiliki wake wawili halali kabisa, amini kuwa kumchukua Huba na kumweka ndani?
Ni mambo ya kawaida tu, Maza hawezi akasumbuka akili sana kufikiria eti oh sijui umechukua kila hili, no.
Yes. Okay.
Maana anakuja kuangalia mazingira yenyewe ambayo mimi naishi, mimi mtoto wa kiume, sitoshi tena mimi msanii, anajua tu lazima yawe hivyo.
Okay.
Anachukulia simple.
Tunasikia kuwa leo ndo siku ambayo shemeji anaenda kuwa out.
Kawaida.
Kawaida.
Sure.
Lakini tulipokuwa njiani kuja hapa, sawa, tuliamini kuwa tutakuta kuna vibe la wasanii. Hata kama hamna vibe, tuliamini kuwa tungekuta wenda wasanii wenzako wamekuja kuishi, oh Rich vipi, hongera mwanangu, vitu kama na hivyo. Lakini tumekaa kitu cha lisaa kwenda kwenye masaa mawili, tofauti na Sebastian pamoja na Weusi OG, hatujamuona mtu mwingine. Kitu yani, unaweza kutuambia kitu gani ambacho kinaendelea?
Oh, kwanza niwaambie tu samanini sana kwa sababu wapo wengi wao ambao sikuwapatiaga taarifa, lakini hakuna sherehe yoyote ile siku ya leo.
Okay. Yes. Okay.
Ni siku ambayo tuseme ni siku ya kawaida, lakini sio ya kawaida.
Yeah.
Ila wasubiri kipindi akijifungua ndio mambo yatakaa vizuri.
Okay.
Maana kuna kidogo mambo yalibana akaingiliana, tukaona tuwezi tukaforce kitu ambacho hakipo.
Yes. Mambo ya kiuchumi.
Kwa hiyo wasubiri kipindi akijifungua ndo kila msanii nitamfikia mlangoni na kuja kuweka shosho kwenye sherehe.
Yes. Okay.
Yeah.
Na labda baada ya kumfanya Huba kuwa mke halali, sawa, upande ule wa K2 pale umeachana nayo vipi?
Yetu watatu yule.
Nani?
Shemeji yetu watatu yule.
Yupi?
K2 pale.
Aja.
Sasa hivi mjui, wakati kwenye exclusive interview baadhi ushatuambia kuwa yupo kabisa.
Hamna, mimi sijasema kwamba simjui, namfahamu. Ya, namfahamu.
Vipi kule utakuwa umeua mahusiano au yatakuwepo tuendelevu nini chini chini? Tunasema wanaume bwana tuna mambo mengi sana.
Basi hayo mambo yaachana nayo tu, ni mambo ya chini chini, yaishie hivyo tu.
Hayo mambo niachane nayo.
Achana nayo.
Na labda Rich Quellow, na lipi la kuambia wale ambao hawakuamini kuwa one day utakuja kumfanya Huba kuwa mke wako halali?
Niwaambie tu taswira na fikra za mtu, unaweza ukafikiria hichi afu yakaja kutokea mengine.
Okay.
Kuna ambao walikuwa wategemei kama mimi siku moja naweza nikaja kuwa na Huba, ama walikuwa wategemea siku moja kama Huba hawezi akawa, yaani tuseme hawezi akatokea kwa mke wangu. Kwa vitu vingine ndio hivyo tu, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Nione kawaida tu.
Okay.
Wachukulie kawaida tu.
Lakini hapa ambapo shemeji yetu yupo sio nyumbani kwao Rich ambapo mimi napafahamu, hapa kwa nani?
Hapa ni kwa kaka yangu.
Kwa blaza hapa.
Yeah.
Okay, basi sio tabu sana. Na labda tukiachana hizo issue hapo, sawa. Tunaelewa kuwa wanaume wengi sana wana ile tabia ya kuwapa ujauzito watoto wa kike na kuwatupilia mbali. Labda Rich kama Rich, wewe umekuwa kama fundisho kwa watu wa aina hiyo hapo, sawa. Na labda tukiachana fundisho lile la kuzania, wewe kama wewe una lipi la kuambia aina ya wanaume kama hao ambao wanawapa ujauzito watoto wa kike na kuwatema kabisa, kutowaridhisha, kuwafanya wawe wake halali? Maana unapompa nani ujauzito mtoto wa kike, ina maana umeridhia kuishi naye, umemwelewa nini chochote kitakacho happen, wewe upo tayari kuwa naye. Lakini inakuja inatokea wanawapiga vibuti, wewe mimi sistahili kuwa na wewe kabisa na nini na nini, au sio? Wewe una lipi la kuambia hao washikaji?
Oh bro, sisi ni wanaume na kila mtu ana akili yake. Sema ningetaka tu waige mfano kama wa kwangu.
Okay. Okay.
Japokuwa mambo yalikuwa ni hivyo na hivyo, lakini waige mfano kama wa kwangu.
Yeah.
Yeah.
Ndoa na mambo mengi sana.
Ndio hivyo si kawaida.
Utaweza? Wake wawili vita mzee.
Wale ambao walianzaga na wenyewe walianzaga hapa hapa tu.
Okay.
Kila kitu ni kujaribu.
Asante sana kwa muda wako.
Shukrani.
Asante kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka underscore 255 kwenye mic, na kwenye exclusive interview nilikuwa na mwamba wa faida ambaye ni my bro from another mother, Rich Quellow. Mimi napenda sana kukuita Rich Mitindo wa.
Kawaida.
Ijapokuwa Rich Mitindo ni jina la mtu.
Jina la mtu wako. Kwanza mimi waga sipendi majina ya kukopi. Mtu akiniita hata Rich Mavoko, nachukia sana.
Chukia sana.
Nachukia kweli.
Pia nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe, maana huo ni upendo mkubwa sana unatufanya kila siku tuzidi kupiga hatua. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujafanya kitendo hicho, unaweza ukasubscribe, maana bado tunahitaji support yako. Tunasema Alobo Vibes TV sio ya Rich, sio ya kwangu, sio ya mtu mmoja, tunasema ni fahari yetu sote. Mchana mwema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye.